Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, wakati hii ndiyo itikadi sahihi ya Waislamu iliyothibiti kwenye Qur'an, kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana na kitabu cha Allah, kuhusiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rafidha wana itikadi tofauti kabisa, itikadi tofauti kabisa na itikadi sahihi ya Waislamu. Vipi watautetea Uislamu? Ama kuhusiana na jambo la Qur'an ambalo tumelitaja mwanzo kabisa katika mfululizo wa ile misingi ya dini ya Uislamu, wanaitakidi Ar-Rafidha anna al-Qur'ana muharrafun, Qur'ani hii imepindishwa. Hii Qur'an tunaisoma sisi sio ile iliyoshuka wakati ule, si twasoma tu, lakini sio ile. Kuna mengi yametolewa, mengine yamezidishwa. Hii ndio itikadi iliyokuwa nayo Ar-Rafidha. Anasema Sheikh wao Ni'matullah al-Jazairi, al-akhbaru mustafidha, habari ni zenye kuenea, bal mutawatira, bali zenye kupokelewa kwa wingi kabisa. Wallati tadullu bisarihiha ala wuqu'i at-tahrif fi al-Quran, na ambazo zinajulisha kwa uwazi wake kabisa juu ya kupondoshwa kwa Qur'an, kwamba Qur'an imepondoshwa. Anasema pia Sheikhuhum al-Mufid, inna al-akhbara qad ja'at an a'immati al-huda, kwa hakika habari zimekuja kutoka kwa aimma, maimamu wa uongofu, min ali Muhammadin, ambao ni jamaa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biikhtilafi al-Quran, kwa kutofautiana Quran, wama ahdathahu ba'dhu adh-dhalimin, na yale waliozusha baadhi ya watu madhalim, anakusudia masahaba radhiallahu ta'ala anhum, na yale waliozua baadhi ya madhalim fihi, ndani yake katika hiyo Qur'an, min alhadhfi wan-nuqsan, katika kuondosha na kupunguza. Bali shekhe wao Ni'matullah al-Jazairi anasema anna al-akhbara ad-dalla ala dhalik tazidu ala alfi hadithin, kwamba habari zenye kujulisha juu ya hilo kwamba Qur'an ni kitabu muharraf zinazidi hadithi 2000. Ama kuhusiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaitakidi Ar-Rafidha kwamba qaula al-imam ka qauli Allahi wa rasulihi, kauli ya imamu wao ni kama kauli ya Allah na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo yaliyo wazi kabisa, lazima watu wafahamu. Kwa hiyo wanazungumza hawa Ar-Rafidha kwamba kauli ya imamu wao ni kama kauli ya Allah na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema mmoja katika mashekhe zao al-muasirin katika kitabu chake Tarikh al-Imamiyya, kitu Abdullah al-Fayyadh, Tarikh al-Imamiyya, anasema inna al-i'tiqada bi'ismati al-a'imma, hakika kuitakidi kukingwa na makosa aimma, ja'ala al-ahadith allati tasduru anhum, kumejalia zile hadithi ambazo zinatoka kutoka kwao sahihatun duna ishtirati ittisali sanadiha, ni sahihi pasi na kusurutisha kuungana sanadi zake. Sisi Ahlus Sunna tunafahamu ya kwamba atakayekuja na maneno akidai kwamba haya maneno yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia samu lana rijalakum, tutajie sisi wapokezi wenu mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanaona hapana, aimma hawa kwanza ni maasumun, kwa hiyo habari zinazotoka kwao hazihitaji kuunganishwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Tena anasema kama huwa alhalu inda ahli sunna, kama ilivyokuwa hali mbele ya ahli sunnah wal jamaa. Wa huwa kadhalik, hivyo ndivyo walivyo ahli sunna. Ukileta habari haiwezi kuchukuliwa moja kwa moja, lazima patizamwe ni wakina nani wapokezi wa habari hiyo mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayundharu ila ahli albid'i fala yukhadh anhum, Fayundhar ila ahli sunna fayukhadh anhum, kama alivyosema al-Imam Ibn Sirin rahimahullah ta'ala, maneno kwa maana yake. Ama itikadi ya mashia kuhusiana na masahaba, hadith wala haraj. Tuweza kusema huo ndio muhimili wao katika jambo lao mashia, na wameshughulika sana na jambo hili kwa maana kubwa kabisa. Wakifanikiwa katika hili, wamefanikiwa kuiharibu dini sahihi aliyotuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuriduna an yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba was-sunna waljarhu bihim awla wa hum zanadiqa, kama alivyosema mmoja katika wanawachuoni. Yuriduna an yajra'u shuhudana, wanataka kuwajeruhi mashahidi wetu walioshuhudia wahi, liyubtilu alkitaba was-sunna, ili wabatilishe Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waljarhu bihim aula, na kuwajeruhi wao ni bora zaidi. Wa hum zanadiqa, na wao ni zanadiqa. Wanaitakidi الرافضة أن الصحابة هم أهل الردة إلا ثلاثة منهم أو أربعة أو سبعة، kama wanavyotaja wao katika riwaya zao. Masahaba wote baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameritadi, isipokuwa watatu katika wao, wakati mwingine anasema wanne, mwingine anasema saba. Amesema haya Al-Kulaini kinukuu riwaya kutoka kwa Jaafar as-Sadiq katika kitabu chake Al-Kafi, anasema kana an-nasu ahla riddatin, walikuwa watu ni watu walioritadi, watu wa kuritadi baada ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa thalathatan, isipokuwa watatu katika wao. Akaulizwa, sema moja, faqultu wa man thalatha, ni wakina nani hao watatu? Faqal al-Miqdad ibn al-Aswad wa Abu Dharr wa Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhum, kwamba hao watatu ndio waliobakia katika Uislamu: Al-Miqdad ibn al-Aswad, Abu Dharr al-Ghifari wa Salman al-Farisi, peke yao ndio waliobakia katika Uislamu. Sasa kwa haya machache, yako mengi, lakini katika mambo ya msingi ya kuyafahamu, hasa awamu nnas wasije wakahadaika na watu wanaodai kwamba mashia hawa Rafidha wanaitetea dini ya Uislamu. Hizi ndio baadhi itikadi zao. Je, Uislamu unazikiri itikadi hizi? Bila shaka hapana. Kwa hiyo hawawezi kuwa ni watetezi wa dini ya Uislamu. Achilia mbali habari za alwaqi, uhalisia wa mambo ulivyo, na wale wanaoyafanya kwa ahli sunna wanaodai ni Waislamu wenzao, wanavyowadhuru, wanavyowaua na kusababishia madhara makubwa. Achilia mbali hayo. Hili jambo la i'tiqadi likutoshe Muislamu kukaa mbali na watu hawa. Lakini pia haitakikani kwa mtu mwenye maarifa, mwenye ujuzi japo kidogo wa masala haya kuficha na kudanganya watu na kuchanganya baina al-haqi wal-batil. Ni jambo amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni sifa katika sifa ya Bani Israil al-Yahud. Wala talbisu al-haqqa bil-batil wa taktumu al-haqqa wa antum ta'lamun, msichanganye haki na batil mkaficha haki na hali ya kuwa mnajua. Waambiwe Waislamu juu ya hawa watu na ubaya waliokuwa nao, hasa katika upande wa i'tiqadi. Waambiwe mambo haya ili waweze kuepukana nao. Wako watu ambao wao wanajinasibisha na sunna, lakini kwa sababu ya misingi mibovu waliokuwa nayo katika mirengo yao waliokuwa nayo, wanashindwa kulibainisha hili au wanawafanyia watu talbis. Lisiwepo hili kwa ahli sunna wal jamaa as-salafiyun. Wanatakiwa wabainishe kwa watu ubaya wa Shia na makundi yote yaliyokuwa yamepinda na kuacha njia ya sawa. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum.